Tukiwa bado katika hali ya majonzi ya kuondokewa na mpendwa wetu mtangazaji nguli katika vituo mbalimbali vya radio hapa nchini Tanzania, Fred Fidelis Massawe almaarufu kama Fredwaa, leo ni siku ambayo mwili wake unaagwa kanisani na kupelekwa nyumbani. Umeagwa kanisani na kurejeshwa nyumbani. Sasa kama Hatua TV tumekuandalia machache ambayo huyafahamu ama huenda ulikuwa huyajui kuhusu Fred Fidelis. Machache hayo tunasema ni machache kwa sababu historia yake tukisema tuelezee hapa kamwe hatutomaliza. Kila mtu atazungumza la kwake, lakini ana mengi sana ambayo ameyafanya katika tasnia hii ya habari na burudani kwa ujumla. Lakini leo tumekuandalia baadhi machache na muhimu ambayo utayafahamu kuhusu Fred Fidelis. Yeye ni nani, karia yake imetoka wapi, lakini ni kitu gani ambacho ni cha siri sana alichokuwa akikiamini yeye. Nikusihi tu ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video pasipo kuchelea ama kuishia njiani. Lakini kama bado hujajiunga na familia ya Hatua TV, bonyeza maandishi mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kisha kengele itakayokujia hapo. Utakuwa miongoni mwa wajanja wa kwanza ambao watakuwa wanapata kila video yetu itakapopandishwa hewani. Na kama bado kuna ndugu, jamaa au rafiki ambaye unatamani tuungane naye katika historia ya Fred Fidelis na machache usiyoyajua kumuhusu, basi share naye video hii ama link ya hii video, kisha kumsisitiza subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili naye awe kwenye orodha ya familia ya Hatua TV, maana atapata video zetu moja kwa moja pale atakapokuwa. Maana Hatua TV huwa tunakuhudumia popote ulipo, tuko na wewe. Kama nilivyokujulisha hapo awali, Fred Fidelis, tukisema tuzungumzie historia ya Fredwaa hapa leo, kamwe hatuwezi kuimaliza. Amefanya mambo mengi sana, mapinduzi katika ulimwengu wa habari, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amekuja kuaminisha na kuipa nguvu kila asubuhi ya binadamu, hasa Mtanzania ambaye alikuwa akimfuatilia. Ni mtu ambaye amekuja kutuaminisha kwamba mtu unaweza ukaamka asubuhi akili ikiwa active na yenye kuchangamka, ukipata habari na burudani za msingi zaidi katika masikio yako, ambao wakati mwingine inaweza ikawa afya ya akili ya ubongo wako. Sasa Fred Fidelis Fredwaa, yeye ni nani? Huyu bwana ni mtoto miongoni mwa watoto wa kiume wa mzee Massawe. Hii ni damu na familia ya kutoka kaskazini Uchagani hii, lakini pia ni mtu ambaye ni mtu kutoka kaskazini ambaye amekuja kuishika dunia ama anga la Tanzania katika ulimwengu wa habari. Historia yake kidogo katika upande wa habari, tasnia ya habari, kafanya katika vituo mbalimbali, kwa mfano Times FM, Radio Free Africa RFA, pamoja na Clouds Media, ambako mpaka umauti unamkuta alikuwa katika chini ya taasisi hiyo. Sasa Fredwaa aliwahi kuhojiwa mwaka 2015, kipindi hicho akiwa anatokea RFA anajiungaunga na Clouds FM. Sasa nini alizungumza? Ngoja kabla ya kukujuza hayo nikujulishe kwamba Fred Fidelis RFA alikuwa anafanya vipindi gani, na huenda uliwahi kumsikia pasipo wewe kujua au unamfahamu vema sana, na nikakukumbusha vipindi alivyokuwa akivifanya. Kwanza alikuwa anafanya kipindi cha Good Morning Africa, ambako hiki kilikuwa ni kipindi ambacho kina segmenti nyingi sana ikiwemo salamu, habari na matukio, lakini bado kitu ambacho kilikuwa kinamjengea upekee sana zilikuwa ni zile sindano tano za moto. Alikuwa na Vodacom Top 5. Hapo alikuwa anapiga ama anabonda ngoma za wasanii wa Bongo Flava ama nje ya Tanzania, zikichaguliwa katika listi ya ngoma kali tano ambazo alikuwa anaziwakilisha ama anaziwasilisha kwa mashabiki zake na anahakikisha mna enjoy. Baada ya Good Morning Africa, pia Fred Fidelis Good Morning Africa alikuwa na host kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, wakati Jumamosi Ulikuwa unakutana naye jioni katika mida ya saa 10 hivi akiwa RFA, yani Radio Free Africa, katika kipindi cha Reggae Raga Power. Hapa ndipo ambapo amejizolea sana jina la Rasta. Wengi wamemuita Rasta kulingana na namna alivyokuwa anaenda na midundo ya reggae, lakini tamaduni za Maja Rastafari, namna alivyokuwa akiishi na kupiga story na marasta mbalimbali, huku akiamini katika muziki wa reggae, raga na danso mara chache akiwa kizibonda. Ukiachana naye Jumamosi, bado Jumapili utakuja kukutana naye katika kipindi cha kuelimisha jamii ambacho kilikuwa kinajulikana kama Je, Huu ni Ungwana. Hii hapa alikuwa na deliver matilio kwa kurekebisha jamii, akiwakanya na kuwachamba sana watu, lakini in terms of funny, kiasi kwamba mtu unafurahia lakini ukweli unaingia. Alibadilisha watu wengi wenye tabia za ajabu kupitia kipindi hicho, na ndicho kilichokuwa kimempa umaarufu zaidi katika redio hiyo. Lakini bado pia amewahi kuwa manager wa redio hiyo akiwa kama kiongozi anayesimamia kituo cha Radio Free Africa. Sasa 2015 kipindi tu ametoka kuhamia Clouds FM, The Citizen, hili ni gazeti ambalo ni la Kiingereza, ni la hapa nchini. Wamewahi kumuoji na alizungumza mambo yafuatayo kwamba baada ya takriban miaka 15 ya huduma yake katika Radio Free Africa, yani RFA, alitaka kukutana na changamoto mpya ili kutumia nguvu yake yote iliyokuwa imesalia mwilini, akiamini kwamba anahitaji kuuse his own potentials na energy iliyokuwa nayo, na ndio maana most of the time Fredwaa alikuwa anajulikana kama Mr. Energy. Nikimnukuu hapa anasema, hii ndiyo ilinifanya kujibrand na kujiboresha zaidi licha ya kuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu zaidi. Nilikutana na vijana wengi sana Clouds ambao kwa namna moja ama nyingine walinipa changamoto kubwa mpya, lakini changamoto yao nilichukulia kama fursa, kitu ambacho kilinifanya kuadapt na kuwafikia mashabiki wengi sana, kwa sababu uwasilishaji wa vijana hawa niliokutana nao Clouds ulikuwa tofauti kidogo na ule niliouacha RFA. Alivyoulizwa kuhusu kuwapoteza mashabiki zake, alisema yeye anaamini kwamba kupitia Clouds atawafikia mashabiki wengi zaidi ambao hakuwafikia kipindi akiwa RFA, hivyo hahofii kupoteza mashabiki zake, akiamini kwamba katika tasnia hiyo bado watamuhitaji tu. Lakini aliambiwa anatoa ushauri gani kwa baadhi ya mashabiki na watu ambao wanataka kuingia katika tasnia ya habari. Yeye alisema hivi, namnukuu: mimi ni mtu wa kujifunza sana. Kujifunza kuna faida kubwa zaidi. Jifunze zaidi na usiache elimu ili kuwa relevant na matukio ambayo unayatoa. Mwisho wa kumnukuu. Huu ushauri alitoa kwa raia wote kwamba mtu haijalishi unafanya kitu gani, bado unatakiwa kuwa focused, lakini usiache kujifunza zaidi. Hayati marehemu Fred Fidelis ameacha familia ambayo alikuwa na mke na watoto wake wawili. Mke wa Fred Fidelis anaitwa Rahabu Fredi. Huyu walikuwa wanafanya naye katika kituo kimoja cha RFA, yani Radio Free Africa. Kipindi hicho Rahabu akiitwa Rahabu Fungo. Mara baada ya ndoa na Fred Fidelis ndipo akabadilisha jina lake na kuitwa Rahabu Fredi. Mungu ni mwema, alifanikiwa kumjalia watoto wawili, Ethan na Mike, wote hawa wakiwa ni watoto wake Fred Fidelis. Lakini taarifa zinasema kipindi anapata ajali na kuchukua umauti wake hakuwa kidogo katika kituo chake cha kazi. Wengine wanasema huenda hiki ndo kilimfanya kuwa stressed sana, kidogo alikuwa amesimamishwa, jambo ambalo limepingwa vikali na Clouds hawajathibitisha popote. Kwa mfano, katika mahojiano yaliyofanyika na Adam Mchomvu anasema siku aliyopata ajali walikuwa wote club na walikuwa na vibe kwa kutumia mic, na anasema tofauti na siku zingine nyingi, siku ile yeye Fred Fidelis alikuwa anakunywa Sprite wakati amemzoea kwamba ni mtu wa vyombo. Lakini anasema ya Mungu mengi, huenda ndiyo njia ambayo alikuwa ameandikiwa. Haya ni machache tu kati ya mengi ambayo yanamhusu Fred Fidelis. Naamini unaweza kuwa umejifunza kitu, lakini pia amini katika kujifunza kama alivyotushauri marehemu Fred Fidelis. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Amin. Nawe nikutakia usikilizaji na ufuatiliaji mwema wa video zetu hapa Hatua TV. Asante.